Hey, yo, KB.
Yo, but what's up, yo man? Yeah. Mama. Asubuhi safari aliniaga mama, mwanangu fike salamu unapokwenda upambane na usisahau kusali, ujiepushe na dili za taru, pakumbuke nyumbani si mara moja kwa mwezi, walau nijue una hali gani mwanangu. Dunia na mambo mjini, kwa makini unapokwenda, mengi utayapata, machache nakwambia mimi. Marafiki na mabosi mwanangu, wenao makini, ukumbuke kujiongoza, kukosa na kupata huwa napanga Maulana, susipite njia za panya, we pambana, usitamani yasiyo na maana, na hicho kipara kisote nywele, uvae suruale usivae mlege, uwe na heshima kwa wakubwa na wadogo, hata wakikuona bwege usiendekeze wanawake, atakupotezea muda kisha atakuzia magonjwa. Najua shakuna jua jema na baya ni vipi kulitatua, na uzitunze siri zako, usimwamini kile unemjua, maana unaocheka nao ndo atakukwamisha. We makini wasikufelishe.
Dear mama, thanks for your hospitality, dear mama. Mengi umenifunza na nimeyaona, dear mama. Ni sehemu ya kutafakari, dear mama.
Unapokwenda mbali one day utarudi nyumbani, hata ukibatika kumwona baba yako hutomjua. Aliwatelekeza nyie wadogo kipindi mnakuwa na jua, hiyo story ni jua. Mara nyingi nimekuwa nikikwambia mwanangu, maisha ni vita, muda wote unawindwa na ukipata usisahau hali ya maisha uliacha pa nyumbani, wala usichague kazi, ongeze juhudi ukiwa kazini, kuna changamoto ujue kuvumilia. We mwanaume sio kulialia, na usipuuze nayokwambia. Uwe na malengo, weke nia, usiwe mbinafsi. Ukipata ukumbuke wale kuzunguka pia. Maisha ni mipango, ratibu kumbuke kuzingatia. Usimwamini asiyejiamini, atakupoteza. We makini, usije kujihusisha na mambo ya kishetani ili kurahisisha kupata unachokitamani. Uepuke kujichanganya na makundi yasiyo na maana.
Najua jema baya, yeah.
Ukianguka simama kwenye ukweli daima, huwa pakosi lawama. Usipoteze muda ukitenda wema, usingoje shukrani.
Dear mama, thanks for your hospitality, dear mama. Mengi umenifunza na nimeyaona, dear mama. Ni sehemu ya kutafakari, dear mama.